Hapo sawa, mambo swafi. Leo ndio ile siku. Kama kawa, show ni Juu ya Game. Majina ni Abid Pararo.
Buda ni Buda na dau, karibuni tena ndani ya show bomba, show ambayo inakupa burudani katika ulimwengu wa kandanda. Show ni Juu ya Game. Kama kawaida, mimi ni wako Eric Cantona, twende nalo.
Ndio hiyo sasa. Friday Night Football inaanza saa hii. Ndio hiyo sasa. Hapa hapa Triple P. Friday Night Football imetuletea Lawi, au sio?
Ah, kweli.
Karibu mzae.
Ah, niko sawa, mimi nimekaribia.
Hapa hapa ni ball, ball, ball.
Kabisa.
Kweli.
Au sio Eriko?
Karibu sana. Feel free manze, unaona? Sijifunge manze, fungua roho, kila kitu ball. Tuongee hapa hapa ndani ya Juu ya Game, au sio?
Ah, imekubalika.
Karibu sana manze.
Sasa
Safi.
Ndio hiyo sasa. Eriko, sijui tupige story ya weekend kidogo imekuwaje?
Yes. Yes manze, kulikuwa na big big tournament manze ndani ya Chile kule. Ilikuwa ni World Cup Under 20s ambapo finali ilikuwa Argentina versus Morocco.
Ehe.
Na manze Morocco alika historia bigi, wakaweza kushinda hiyo taji manze. So congratulations to Morocco bana, under 20s.
Nakumbuka hiyo under 20 World Cup inanikumbusha kitu moja. Kitambo kidogo wana Ghana walibebaga.
Kabisa kabisa.
Nakumbuka jo commentator akipiga nduru sana akisema first time in Africa. So hivi venye Morocco ameibeba tangu hiyo Ghana waibebe, kuna Mwafrika mwingine ashaibeba kweli?
Yes. Ah, bado.
Hakuna.
Hakuna. Hakuna.
Lawi, uliona utaona. Unasema nini? Ilikuwaje? Nini ilikubamba sana? Because tunao ni future au ndio sasa future ball.
hao ndio future juu kaa venye Morocco walitupea the best player in the tournament. Kulingana na historia, the best player on the tournament kwa under 20 wengi wamekuwa wakigofa.
Yes.
So hii Morocco inatuonyesha, ikatuonyesha, ikatuportray football ya Africa ina change.
Kweli kabisa.
Africa wanaanza ku take modern football, wanaachana na ile football ya kitambo.
Kweli kabisa.
Sasa kila mtu akichukua tu hii mambo ya venye inafanywa na kiuma juu, itaenda poa.
Kweli kabisa.
Football ya Africa ita improve sana.
Na hii Morocco juzi tu hapa Kenya ndio wamebeba CHAN, au sio?
Kabisa kabisa. Beba chana hapa hapa manze ndani ya Kasarani, si ndio?
Hapa Kasarani na wakiwa mtaani kwao, women football, women World Cup football walitolewa finali.
Finali.
Finali ndio Morocco women walitole.
Wanatolewa.
Sasa tuna under 20 wamebeba.
Kabisa.
Morocco senior team tayari washa qualify World Cup.
World Cup kabisa.
Kwa hivyo kuna kitu.
Kuna kitu manze, na pia na feel si vibaya tukienda benchmarking huko hivyo. Harambee Stars manze tukienda hata kama tuliwapiga CHAN.
Kweli kabisa. Kweli kweli.
Tunafaa tuende benchmarking kule tu 9 1 1 2 3 hivi, unaona?
Kweli kweli kabisa.
About football manze juu Morocco wenyewe wameprove kweli wanaweza.
Wanaweza. Kuna ball Morocco.
Naam.
Morocco kuna ball. Kama hadi AFCON ina come at the end of the year, hii AFCON watu wengi watalearn kitu huko.
Yes. Kweli.
Kweli kabisa. Na hao ndo wanaihost, ndio?
Hao ndio wanaihost.
Kwa hivyo tuseme
Watu wengi watalearn. Hapo kutakuwa different cultures hapo za soka. Hapo kutakuwa different people from different parts about soccer.
Kabisa.
Kweli kabisa.
Soka ndio 2027 AFCON ikikam Kenya, wasee watakuwa wamesha pata knowledge poa venye ita improve from the CHAN. CHAN tulikuwa na best CHAN in Kenya, so tutakuwa na best of the best AFCON hapa.
Kweli kabisa. Kweli kabisa. Lawi, kidogo kabla tuendele sana. Nimekuchunguza chunguza, naona hii ball unaipenda sana. Hii ball ushaigusa ama we ni umekuwa tu fan kutoka kitambo?
Hii ball naiguza lakini grassroots.
Ehe.
Hapa grassroots.
Okay.
Maybe ulitamani yani labda siku moja angefika level tofauti mazee apart from that grassroots.
Hiyo ni dream ya kila mtu kutamani kufika level tofauti, lakini percentage ni less than 5% ina make pro.
Kweli kweli.
Na hii ball ukimake ni bahati, unashukuru.
Kweli. Kweli kweli. Lakini all in all, hata usipomake pale, damu bado inabaki pale kwa ball.
So ndio kwa maana tunaipigia hapa chini hapa grass.
Kweli kabisa.
Kweli. Maybe labda tuambie ni challenges zipi anafeel wasee mtaani wanakumbana nazo, yani inafanya wafiki top level football.
Kweli kweli. Kweli.
Unaona? Hebu tuelezee some of them.
Challenges zenye zinakuta watu mtaani ndio wafiki top level football.
Yes.
Mingi sana inakuanga management. Unapata msee ni mnoma lakini ana agent, na akipata agent ni mtu anataka kumexploit peke yake.
Kweli kabisa.
Kweli kweli.
So ni ndio kwa maana tunasema watu kidogo sana wanamake football pro. Kwa mfano si mtaa tunatoka, tumekuwa na master wametokea. Tuko na Caleb ako Shabana sahi, Aliomija ako Estohill.
Kweli.
Noma sana.
Tumekuwa na Mbishi ametoka mtaa yetu. Tuko na Susan amecheza Harambee Starlets sahi ako Zetech.
Kweli kweli.
Tuko na Diana sahi ako Kenya Police na Butere Girls.
Mtaa gani? Mtaa gani?
Hiyo mtaa yenu noma sana.
Wapi huko na wapi huko?
Hiyo ni Korogocho.
Korogocho.
Noma.
Hebu nikuulize Lawi. Hawa mpele umetaja. Obvious pia walipitia hizi challenges zenye pia wewe umeona. Na unapata for wale watu pia wana grow ama matini wale pia wanajaribu kujisukuma kwa ball, wanapitia the same same challenges. Ama player wenye tuseme already washaji establish, kuna vile wanasaidia mtaani in terms of hiyo ku develop hiyo talent.
Kuna venye maplayer wanasaidia mtaani. Wengine like wana coaching the young kids, ndio mtoto anatoka chini akijua football si mtaa peke yake. Football ina exceed mtaa.
Yes. Kweli.
Ah, hapo sawa.
Ni fiti sana.
Hapo.
Maplayer ukipata hiyo nafasi hapo juu, always kumbuka chini
Chini.
Kumbuka chini. Na pia time ya Mashujaa Day, President pia alifanya kitu ya maana sana.
kabisa manze. Sana sana sana.
Ame identify hao unajua mashujaa si juaga ni tuseme status hiyo ya kina, yani wase kwa politics wale wase wame, alafu pia age yao.
Ndio.
But unaona hawa ni vijana wa young sana na wamekuwa recognized, na hawa vijana ni CHAN tu, si ndio?
Yes. Kabisa. Chana kabisa. Yes.
Chani mwapia nafasi.
Hata CHAN tu hapa hivi kidogo. Pia huyu kijana wetu huyu anajitaje huyu ameenda Wolfsburg,
Ryan Ogam.
Ryan Ogam.
Ugamu, yes. Ndio.
Unaona jo, yani CHAN imetutolea maplayer.
Kweli.
Kabisa kabisa.
So hivyo hivyo tuseme local based players, hii nini kiendelea hivi tu. Na pia nashukuru sana huu coach McCarthy, kuna vile anawaona
Ndio. Kabisa kabisa. Ni kocha mzuri kabisa.
kocha mzuri, na tangu Harambee Stars zianze kucheza maze, zile disappointment tulikuwa tumezoea, yani ni kama haziko,
Sana sana.
Zinapungua kabisa.
si ndio?
Najua coach McCarthy ni msee, ukienda hizi local leagues hii ya Kenya KPL, anakam game mingi sana, anakam kuwatch. Hapo ndio unapata anachukua player mwenye ako ready kuwork, si ati ile anaambiwa we chukua huyu.
Kweli kabisa. By the way, tofauti ya McCarthy na aseme the previous ones ni alikuwa anaambiwa chukua huyu, chukua huyu. Yeye naye anaenda kwa identify mwenyewe.
Yeah, anaenda game, yeah, anaenda games mingi za KPL hapa.
Okay. Hapo sawa. Benni McCarthy, kazi fiti.
Kabisa man.
Endelea hivyo hivyo. Na pia tuna hope board haitamsumbua, au sio?
Na pia very important ku acknowledge kwa serikali ya Kenya bana. Pia big up sana kwa ku recognize vijana wetu manze.
Kweli kabisa.
Najua hiyo initiative itafanya wengine pia wajing'ang'ane kabisa na waweze kutoboa, au sio?
Wang'ang'ane kweli kabisa. Waweze kutoboa.
Kabisa.
Hapo sawa. Eriko, tukiendelea.
Yes. Tukiendelea manze, naona hapa hapa mtaani weekend hatukuwa na game. Unajua hiyo zilikuwa nini, ziliahirishwa kwa sababu ya kuomboleza our national hero.
Kweli kabisa.
Unacheki baba yetu manzee wa taifa, anaitwa engineer Right Honorable the former Prime Minister Raila Amolo Odinga manze.
Kweli kabisa. Former Prime Minister. Kweli kabisa.
Manze. Mpaka sasa hivi bado siamini, lakini
Unaifeel? Hebu ongea kwa kamera, ongea kwa kamera, piga tributes ya Juu ya Game, Triple P na Tushinde family as a whole.
baba, wherever you are manze, rest in peace. Hapa hapa Juu ya Game tulikuwa tunakupenda manze, Triple P TV, Tushinde Bet, tulikuwa tunakupenda hapa hapa, au sio?
Kabisa.
Manze, sina mengi la kusema. Pumzika kwa amani, au sio?
Kweli kabisa. Kabisa.
Manze, ni hivyo tu manze.
Ndiyo sasa. Tukiendelea Eriko, sijui tuvuke boda kiasi, tupande ndege ama bado kuna kitu mtaani?
Tuvuke boda. Tuvuke.
Tuvuke.
Tuanzie na highlight of the game yani. Ama niseme game of the highlight.
Kabla tuende highlight Eriko, kuna manews. Kuna manews noma sana. Game ya Chelsea versus Nottingham Forest.
Hiyo hapo hapo unakuwa nataka.
Hapo hapo ndo naenda.
Hapo hapo unaenda manze.
Malizia, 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 malizia.
Na tuliongelea last Friday tu hapa hapa. Tukisema kuna mtu
Kuna mtu hii tukiongea leo
hatima yake inaenda kuamuliwa Kabisa manze.
atakuwa job.
Anaitwa Ange Postecoglou. Kocha wa Nottingham, Aliyekuwa kocha wa Nottingham Forest manze.
Nottingham Forest. Kweli kabisa.
Aliweza kupigwa 3-0 na Chelsea na kufutwa kazi.
Na usisahau only after 19 minutes ya hiyo game kuisha.
Ndio.
Walisema hii hatangoja hata ifike 20 minutes.
Kabisa manze.
Walitoa the breaking news that tumepart ways na Poste nani hiyo jina fanya buku la mdomo sana.
Postecoglou.
Postecoglou.
Yes.
Hapa hapa juu ya game tumeongelea makochi.
Kabisa.
Tuliongelea pia Graham Potter.
Kabisa.
Pale West Ham. Na kidogo pia akae lakini pia tumeona mbahatika.
Pia alienda, Amebahatika mahali.
Ameenda wapi?
Sweden.
Sweden national team hapo.
Kabisa.
Yeah.
Tukimwongelea Graham Potter. Brighton alifanya fiti sana. Chelsea akalemewa kabisa. West Ham pia akalemewa. Hapo Sweden unaona kitoboa?
Sweden anaweza toboa juu pale unajua maplayer watakuwa wanachezea country. So player akichezea country, alafu pia Sweden ni kama hawajakuwa na run poa hii World Cup qualifiers.
Kweli kabisa.
Hawajakuwa na run poa.
Kabisa, yes.
So sahii ni kama anaenda kwa kama change. Ni kama revolution pale aende identify new talents, watu wako willing kuchezea the badge.
Kweli.
Yeah.
Na pia juzi tu tumeiongelea last week tukisema Sweden ina ma strikers hatari the whole world.
The best.
Kabisa manze.
The best.
Yeah.
Yes.
Na ndio wamelemewa, wamestruggle. So ina make sense for former coach kuenda. Because huwezi kuwa na frontline ka ile na hauperform.
Uperform.
So tuseme Potter ni kama amepata timu nzuri.
And team poa sana Sweden. Yeah.
A chance kujiprove na kuonyesha dunia kwamba yeye bado he is a good coach. Unaona?
Kweli kabisa.
Ni kocha mzuri. Akiwa Brighton alifanya mambo makubwa sana.
Sana sana sana.
Unaona?
Sana sana.
Kabisa manze. So all the best to him manze, namtakia kila laheri manze. Pia tuone kama atajaribu Sweden iweze
Iweze ku qualify World Cup, au sio?
Tuone kama watang'ang'ana pale.
Kweli kabisa. Pia sisi tunaweza taka qualify at least tuone Isak na Gyökeres pale mazee.
Imagine Isak na Gyökeres wakimiss World Cup itakuwaje?
Itakuwa yani tutakuwa tume lose ma striker pale World Cup wa kuenjoy kuona kufunga mabao.
Kabisa.
Juu unajua pia ile golden boot pale ili kitu itakuwa inafightiwa. Hiyo imagine Gyökeres pale, Isak pale, Haaland pale, Mbappe pale, Kane pale, Sesko pale.
Sana sana. Sesko. Kabisa.
Yaani jo, hao ni mastrika tupu.
Kabisa.
Unajua kuna zile World Cup zingine unaendaga unapata mastrika ni kama watatu. So unapata hata ile golden boot player mmoja hiyo ndio ampiga bao 5, unapata mmoja anamfuata kuna bao 2. But hii round hii naona itakuwa competitive.
Wakiingia wote itaburudisha zaidi.
Kweli kabisa.
Unaona? Kabisa.
Hapo World Cup wewe unaenda na nani unaona hapa anaweza fanya mambo team?
Mi naye a World Cup mi na supporting the Three Lions. Au kila siku Harry Kane hapo na iko sure venye statistics zake za sasa hivi venye ziko atatuwakilisha vizuri sana hapo. Jude Bellingham ako vizuri hapo, atakuwa ameshikilia vizuri. Na usisahau kiongozi Harry Maguire. Bao alifunga top striker.
Top striker, lakini unajua, lakini kabla umuulize Eriko, Maguire usahau sahii amedropiwa England.
Kabisa, yes.
World Cup ni 2026.
Kwa hivyo unaona
Ameanza, alianza game ya Liverpool.
Game ya Liverpool hiyo tuliona alianza.
Ngoja utaona ya Brighton. Huyo ni kiongozi.
Na usisahau kwa hiyo ilikuwa ni 11th game, sio? Hiyo ndio game ya tatu ameanza.
Ataanza bado.
Ataanza.
Ataanza.
Hebu tuongelee Maguire kidogo. Wewe unafikiria kwa nini alikuwa anakaa bench?
Kukaa bench juu ya competition iko pale. So juu ukiangalia defense ya Man U sahi, kuna new signing akina Yoro, De Ligt.
Kweli kweli.
Yes.
So competition iko kwa training. So coach anachukua mtu kulingana na performance.
Kweli.
Uliona hii ya Liverpool hakusahau. Akaona Maguire mperform vizuri, alimpea nafasi.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Alionyesha dunia yote mimi ni kiongozi.
Kweli kabisa. Na uwaga na beba Man U Sailejo inamnidu kweli.
Kweli kweli kabisa.
Bao za Maguire kitu ni bamba nazo uwaga Inaitwaga decisive goals.
Kabisa.
Yaani bao zake zote. Yaani si ati yeye hufungaga bao ya ni kama consolation goal. Alafu zote zo kamigi almost 11th hour.
Kabisa. Then
Tukiongelea hiyo, how comes yani ina happen aje?
kile mimi nimependa about Maguire ni the level ya mindset yake. Maguire manze, dunia nzima ilimpiga.
Kweli kabisa.
Kila mahali alitroliwa dunia mzima. Unajua internet venye iko manze, hizi social media ilimshambulia kumshambulia.
Ilimshambulia sana. Na pia mapundits.
Mapundits, yes. Kama kuna player ambayo morali ingepotea kabisa ni Harry Maguire. Lakini ile mindset ya kufight through it all manze na kuprove bado mimi naweza kufanya hii kitu.
Kweli kabisa.
Unaona? Nampiga big up sana manze. Juu hiyo ni mindset moja noma sana.
Na pia kitu alinibamba nayo sana, kuna time fulani Maguire aliuzwa West Ham. Hadi Manchester United na West Ham waliagree.
Kabisa kabisa.
Ikakuwa sasa ni personal terms.
Yes.
But Maguire alikataa kuenda.
Alisema nataka kubaki nifightie
Ndafightia nafasi.
Afightie nafasi hapa.
nafasi yangu kabisa kabisa.
Na hiyo ni I think hiyo ndio pia Amorim amekuwa akicomplain sana about leaders, leadership.
Kweli.
Na ule ni amongst wale hata niliona, uliona sijui uliona hiyo clip kwa changing room.
Yeah.
Maplayer wote jo big up.
Jamaa akimcongratulate hapo hivyo nini?
Kweli, kweli.
Ilikuwa fiti sana, ilikuwa poa sana.
Si ndio? Sawa kabisa. Sijui unaweza malizia nini hapo kwa hiyo story ya Maguire?
Maguire ni msee tu ako poa after hiyo backlash yote akaipick. Ni strong mentally.
Kweli kabisa.
Yes.
Hiyo ndio kenye mimi naweza sema, kila msee tu akiwa hivyo, vitu zote zitakuwa poa.
Safi sana.
Ule ni a good example.
Yeah.
Tukirudi hapo hapo kwa Nottingham Forest, wamefuta coach, wameandika mwingine.
Mbona ni Sean Dyche, sio?
Kabisa, Sean Dyche.
Former Burnley manager, former Everton manager.
Burnley.
Everton
Yes. Actually, Farara, acha bwana Chalawe atuambie. Ilikuwa decision fiti kufuta Nuno kazi.
ilikuwa poa juu last season the owner of the Nottingham alikuwa anataka kutoka na kitu. So expectations zake zika
So unaona alimuua morali hiyo time ya mwisho.
hiyo time ya mwisho alikuwa heartbroken mbaya sana, yenye ndio kwa maana akataka something new, na hii something new yake ijawaka.
Hapo mi disagree na wewe kidogo, cause ina nitachukua example ya Arteta.
Kabisa.
Unaona Arteta venye alikuja Arsenal, alikuja kwanza kutengeneza timu. Na Arteta I think hata amebreak record as the only coach mwenye amepiga season tatu zikifuatana anamaliza namba 2. Si ndio?
Naona, acha tena nikuambie, naona si kila team inatakanga kumalizana, hata hiyo venye Arteta anapewa time. Team zingine zinajuanga this is a once in a life opportunity, tumeipick, tunafai kutoka na kitu, maybe it can take us over 50 years kukam again kupata a trophy.
Kweli.
So sisi tunataka hii chance tumepata, tuende kinao ka tumepata.
No.
Naona venye like sisi Manchester tumekuwa tukibeba two trophies, sisi tunaitanga ndogo ndogo.
Kweli kabisa.
Juu, but trophy yenye tunataka tu ni Premier League.
Premier League na imekataa.
Tumeikawia kwa sahii imekataa, lakini venye naona vitu zimeanza, iko sawa, si kama season ili
Na imekataa. Iko sawa.
Lakini mimi bado na feel kulikuwa na progress. Jukumbuka hawa say 2 seasons ago walitoka nini championship.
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 Yeah.
Unaona? Na sasa hii wame
Na after hiyo championship, hiyo season ya kwanza walibuy sijui maplayer kawa ngapi na bado wako battle for relegation.
Yes.
Endelea.
Then last season sasa, season ndio kulikuwa na chances za kumaliza top 4. Lakini sasa waliteleza kidogo na bado, lakini bado waliweza kuqualify for European competition.
Kweli.
Waliqualify kwa inaitwaje?
Conference League.
Conference League.
Conference League. Si ndio? Bado mimi na feel bado hii ilikuwa ni achievement kwa team kama Nottingham manze. Unaona? So ange build on that project. Juu tayari Nuno alikuwa tayari na maono fiti hapo hivyo. Unaona? Na feel tu angepatwa tu time na huyu jamaa actually this season na feel kama Nuno angeendelea nao team ingekuwa strong, itakuwa worse.
Lakini sahii bado ni ngumu kujudge nani anaweza enda nyasi. It's only the first 8 games.
Sikatai lakini
Mimi mwenye wa kwanza mimi tayari niko na candidate. Wolves. Wolves anaenda. Huyu ni candidate wangu.
Na Wolves second leg akiamka I win almost all the games.
Sasa watani prove wrong. Atani prove wrong. Na hivi niko na candidate. Niko na candidate.
Bado venye amesema tu ni mapema, lakini kumbuka dalili ya mvua ni Kabisa manze.
Ni mawingu. Na nani anabeba?
Hiyo hatusemangi tena. Kwa sahii the last seasons Liverpool amekuwa akibeba na Man City. So hapo between Liverpool and Man City hapo ndio tuko na win.
Liverpool mtoe hapo. Hapo mimi hapa round hii tulisema ni Arsenal.
Arsenal hawezi.
Hiyo nayo tulisha focus.
Ule ni peseta peseta kwa finishing anarudingi nyuma.
Nakwambia. Unajua wana Manchester United hawapendi kusikia story, lakini tutasema tu ukweli. Raundi Arsenal anabeba.
Kweli.
Unajua huwezi sema Arsenal inabeba ukicompare the previous seasons. Ukiangalia the gap of points Arsenal ilikuwa inaacha nao watu, it was like around 9 points.
Kweli?
Sasa ukiangalia Arsenal imeacha Man U na 6 points na Man U hizo seasons zingine imekuwa ikiwaje? Iko huko nyuma imeachwa na over 15 points. Sasa ina 6 points.
Lakini ni
Inamaanisha Arsenal hii season hawako poa venye the previous seasons.
Tuachane na Arsenal. Hiyo ni debate for another day. Eriko, hebu tupatie weekendi game za kesho ni gani? Kidogo tuone kama Lawi hapa next week tutasema game zake ziliingiana ama alichoma.
Haziwezi chomeka.
Au haziwezi chomeka.
Haziwezi chomeka.
Lawi amejipiga kifua kama Manchester United.
Amepiga kifua.
Timu ya dunia hiyo.
Timu ya dunia, timu kubwa.
Okay, acha nikifungulia hizi fixtures. Hebu nataka kujua maoni yenu kiasi kuhusu hii situation ya Arsenal. Arsenal wamekuwa over reliant sana kwa ma set pieces.
Kweli kabisa.
Corners.
Kweli kabisa.
Sijui mnafikiriaje kuhusu hiyo?
Mimi naona kwanza hiyo kitu pia itawamess because somehow unaona pia nani ameenda dry spell. Gyökeres.
Ndio.
Ni game 8 au sio? Game 8 hajafunga. Naona hiyo unajua game especially for striker ni ball inatoka kutoka nyuma. Venye tu Arsenal wachezaga. Mnatoa ball kutoka nyuma hadi ball inafika mbele. Striker anapewa na mali, anamaliza, unaona? Basa tukiweka wana rely sana on set pieces. Kuna time zikikataa. Hizo game either watakuwa wanalala ama wanaangusha points. Which naona hiyo naona pia itawakuta. Hamwezi rely on set pieces Itawakuta.
Kabisa. Itawakuta.
So ni either wa change Gyökeres aanze kufidiwa na aanze kufunga.
Take chances.
Juu the more anafunga, the more wataenda wakisonga, wakisonga, wakisonga na final wabebe.
Kubeba toa. Kubeba toa.
Arsenal imetolewa kubeba. Hiyo lazima tutaongea. Ni Mei au sio?
Kabisa.
Mei lazima hii episode taikumbuka Mei.
Safi sana manze. Fixtures zinakaa hivi. Leo Friday usiku manze, game inafungua ni Leeds versus West Ham. West Ham kumbuka
West Ham kwanza nimeona mzee walichapwa nyumbani jana na Brentford.
Walipigwa 2-0.
Brentford ilipiga 2-0.
Hata kuna nini nimeona hapo hivyo headline wakisema Nuno hakujua. Hakujua venye hapa ni noma.
But wampatie tu time. Watu wana haraka. Hii game ya ngapi yake? Ya pili?
I think ni ya tatu.
Ya tatu.
Ya tatu. Juu amelala mbili zikifuatana.
Wampatie tu time. Mbili zikifuatana. Wampatie tu time. Huyu ni kocha mzuri. Anaweza rudisha squad.
Nuno ni kocha mzuri.
Yeah.
Kweli kweli.
Kabisa. Ukiingia Super Sato manze. Chelsea inafungua versus Sunderland.
Ile Ile mswaki sio?
Rahisi, rahisi sana.
Chelsea kulingana na streak yao ya saa hii.
Ile ni mswaki.
Hao wanaenda nayo tu, hiyo wanashinda.
Hiyo wanaenda nayo.
Sidharau, lakini Sunderland pia kina shaka.
Ile mswaki. Ile hata mimi nakubali.
Naona hata Chelsea wakishinda, but chances zao za kuconcede iko juu.
Iko juu.
So mtu akiekelea GG hapo, goal goal iko sawa. Iko sawa na hiyo game sana.
Kweli.
Juu goal goal inaweza ingia hata na first half.
Kweli kweli.
Juu Sunderland walipanda, wamepanda na pressure ingine.
Na wanacheza fiti pia.
Wanacheza poa, wanacheza mpira ya speed attack.
Wanacheza fiti, yes. Kabisa.
Hapo sawa.
Kiendelea Newcastle versus Fulham.
Newcastle versus Fulham. Hapo na
Newcastle kumbuka amepigwa na Brighton.
Lakini
Fulham pia walishikwa weekendi na Arsenal.
Arsenal.
So ni mechi ngumu sana.
Hii ni ngumu, hii ni ngumu.
But hapo naona juu Newcastle wako na fatigue ya Champions League.
Ndio.
Naona hapo Fulham inaweza wapeleka, lakini hiyo game inaweza ona mtu ake Win or draw kwa Newcastle.
Newcastle ni safe.
Iko safe.
Unaenda pia kwa nyumbani.
Pia hata kwa nyumbani pia Safi. Manchester United anamkaribisha mwana Brighton Old Trafford.
Ile timu kubwa wataenda nayo. Au sio?
Yeah.
Timu kubwa wataenda nayo.
Hiyo ni team Manchester.
Sasa hii morali iko juu.
Tempo morali iko juu.
Morali iko juu.
Morali iko juu.
Morali iko juu mbaya sana.
Vile vile pia morali pia Brighton pia iko juu.
Haina noma, haina noma.
Amepiga Newcastle.
Hiyo ni sawa, lakini jo Old Trafford na ile support. Najua usemaga support ya Liverpool ni noma. Anfield hatukatai.
Anfield ni noma.
Unaona? Lakini Manchester United wakiwa wanacheza poa, mafans wabeba hiyo timu mbaya sana.
Unaona hata kulingana the last 7 games na Brighton tumeshinda moja.
Moja.
Lakini sasa hii hatukuwa na Cunha hiyo time.
Kweli.
Mbeumo pia hakukuwa.
Kweli kabisa.
Sasa hii naye wako. Ukiangalia attack ya Manchester from the two guys, attack ni direct.
Tuwapo kwa attack. Mbona Sesko aliyekuwa bench game ya Liverpool?
Yote hii ni kutafutia Mason Mount nafasi.
Space.
Mason Mount unajua ameanza fiti.
Ameanza fiti.
Alafu ile hakuna press resistance yake inasaidia in a way pale Manchester United. Pale kwa midfield kutafuta ball anasaidia sana. Unaona?
Anaweza iplay, anaweza icarry.
Kabisa.
Mount mimi nampenda sana. Injury ndio haribu, lakini Mount nampenda sana.
Kabisa.
Nampenda sana sana.
Ni player mzuri kabisa.
Kwa hivyo unaona bado Cunha akiwa false nine.
Hii game kulingana na midfield ya Brighton. Ya Brighton bana, midfield yao pia ni energetic.
Kweli.
Baleba hajaanza vizuri, lakini bado anaweza make a difference. Unaona, ndio ni player mzuri. So hiyo ile mbio yenye wako nayo pale, naona akimaintain squad.
Mbio iko.
Hata maintain ya Liverpool.
Ata maintain squad ya Liverpool.
Maguire atazana na hiyo, Maguire anajua ni tinga tinga.
Ya kubwa.
Maguire hapo pia sasa. Lakini kama walikuwa na kina Isak hapo mbele, Anaweza Maguire anaweza Same squad.
Na walishika. The same squad inaanza. Hapo sawa.
Safi. Tukimalizia hiyo Super Sato, Brentford anamkaribisha Liverpool.
Liverpool wameenda 4 games in a row. Sio? Kichapo. Hata si draw ama nini.
Chapo.
Okay, unaona akichukua ya tano?
Hawawezi.
So
Kwa historia yao yote wajai.
Yeye nimekataa.
Hii wanashinda hii.
Hii wanarudi.
Hii wanaanzia hapo.
Mwekezaji akile Liverpool kichwa.
Straight to the bank.
Kichwa kabisa.
Straight to the bank ndio hiyo. Liverpool kichwa au sio?
Kabisa.
Hapo smart.
Tukiingia Sunday, Bournemouth anamkaribisha mwana Nottingham Forest. Game nyingine ngumu sana kwa Nottingham Forest. Bournemouth
Ngumu sana Sindai. Hiyo itakuwa game yake ya kwanza Premier League, sio?
game yake ya kwanza ni game ngumu. Bournemouth sasa wako form. Actually game ya Crystal Palace ni kuteleza, waliteleza. Walikuwa washapiga mtu 2-0.
Walikuwa washapiga mtu 2-0.
Palace akapiga comeback, ndio?
Na Palace akapata bao ya 94th minute, last minute.
Mateta.
Kabisa.
Mateta
Bana.
Mateta alipiga hat-trick.
Hat-trick.
Jamaa alipiga hat-trick.
Yes.
Bournemouth ako mtaani.
Bournemouth ako mtaani.
Bournemouth kichwa.
Nakubaliana.
Hapo mimi naweza disagree hapo kwa Bournemouth kichwa.
Hapo tunakubaliana.
Mimi naweza sema over 2.5.
Over 2.5.
Hapo over 2.5 tena juu ya Nottingham walipewa 3. Ndio wafanye mafans wao warudi, watang'ang'ana.
Watang'ang'ana hii game.
So the safest, mimi naona the safest bet hapo mtu mwekezaji akiekelea over 2.5 iko sawa.
Over 2.5.
Over 2.5.
Ilikuwa mbele gani?
Over 2.5 utaingia, lakini pia ongezea Bournemouth to win.
Bournemouth kichwa au sio?
Kabisa.
Lawi hapo tumewacha solo. Ameenda 2.5. Au sio? Tuendelee.
Tukiendelea, game ngumu sana kwa mwana Arsenal hii. Arsenal anamkaribisha Crystal Palace.
Arsenal mtaani. Mimi naenda na kichwa.
Arsenal usiende na kichwa.
Nenda na kichwa.
Crystal Palace. Usisahau Crystal Palace walipiga Man City.
Ndio.
Walipiga Liverpool, inamaanisha hao ni big game players.
Kweli kabisa.
Wanapenda game kama hizi.
So timu kama Arsenal wanaweza ng'ang'ana nao hadi dakika ya mwisho. Hiyo game inaweza toka hata draw.
Kabisa.
So mi venye naonelea mtu anaweza ika double chance hapo. Double chance ni safe.
Arsenal ichape ama idraw.
Arsenal or draw.
Arsenal or draw.
Mimi Arsenal nawapea kichwa mzima mzima. Game kama hizi ndio Arsenal inapenda. Hii ni ile unasikiaga 1-0 na inafungiwa hapo. Juu Crystal Palace sahau hii game, Crystal Palace wataenda kukaza. Hii sio ni Crystal Palace wakienda hii game tunaenda kushinda.
Hapana.
Hapana, Crystal Palace wanaenda pale all out.
Hiyo ni all out.
Hawaendi pale kudefend.
Wewe unaipea nini?
Hii game tukienda double chance.
X2.
Arsenal wako mtaani.
Kataa ya kumtaani.
So umepea Crystal Palace.
X2.
Hapa kila mtu na yake. Lawi 1x. Eriko X2.
X2 hapo.
Pararo kichwa mzima mzima. Hapo sawa. Kiendelea.
Kiendelea. Aston Villa versus Man City.
Aston Villa mtaani.
Aston Villa mtaani.
Mimi na goal goal.
Na pia Aston Villa kumbuka ametoka kuchapa Tote.
Hapo mimi naenda na goal goal.
Goal goal.
Goal goal.
Hapo Man City.
Man City kichwa mzima mzima.
Man City kichwa hapo.
Man City kichwa.
Man City kichwa.
Tapita na mtu hapo.
Sawa. Ndio umesikia? Sisemi sana.
Safi. Wolves anamkaribisha mwana Burnley.
Wolves tulisema anaenda nyumbani lakini Burnley itawachapa.
Burnley yako mnoma sasa hivi.
Burnley wako on form.
Burnley wako fit.
Kushinda Wolves.
Kuna kijana anaitwa Anthony pale. Mbaya sana. Hatari.
Ile pale. Kuna hiyo safe mmekuwa mkiicheza sana. So hapo ndo nacheza safe. 1x.
1x.
In favor of Burnley.
Okay. Okay. Mimi kwangu napatia Burnley kichwa.
Hapo Burnley kichwa juu Wolves sasa hii kulingana na structure yao haiko poa.
Kabisa.
Na Burnley wana attack.
Burnley hata mchezi safe.
Hiyo
Hiyo ni kichwa.
Kichwa.
hatuogopi. Hatuna wasiwasi na hiyo.
Sisemi kitu. Tuendelee.
Tukimalizia Everton versus Spurs.
Everton nyumbani. Alafu nani atakuwa Grealish atakuwa amerudi.
Grealish anarudi.
Hapa
Si rahisi kwa Tote.
Ni ngumu. Hii nayo ni ngumu.
Ngumu.
Hii ni ngumu.
Ngumu kiasi.
Everton si ile timu unaweza bank on goal goal. Ndio unaweza amua jo hii game tunaishikilia Ama 1-0.
1-0 ama 1
Kabisa.
Wacha ni risk. Wacha tuende na Everton.
Everton.
Mimi na Everton.
Okay.
Mi hapo naye naweza sema Spurs juu Spurs wamepigwa weekend. So hii weekend kupigwa kwao ni ngumu juu Everton naye ni timu ya kudefend sana. Spurs wata attack sana.
Sana, sana.
Kweli kabisa.
Spurs wana win.
Mimi pia nikiangalia game hii, game yenye walipigwa na Aston Villa, Spurs walicheza tu fiti, attack iko fiti, kina Kudus pale wanafanya mambo. Ni ile tu hawaku take chances.
Kweli.
So kwa hii game naona wakishinda.
Naona wakishinda.
Naona wakishinda. Tottenham kichwa mzima mzima.
Jamaa hapa leo hatujakubaliana. Yaani kila mtu na yake. Eriko yake, Lawi yake, Pararo yake.
Kabisa.
Mzee, tumewachanganya lakini angalia tu hii mtu tatu hii. Wewe ona jo hiyo wale tutaiwekea wapi au sio?
Kabisa.
Eriko, tuambie jo, unajua tumepiga kelele kuwekelea hizi game.
Kabisa manze.
Lakini unajua naekelea wapi?
Kama kawaida manze, hizi game unazipata ndani ya Tushinde Bet, au sio?
Kweli kabisa.
Manze, ingia pale manze, register, deposit na ucheze. Utafurahia manze. Goodies ni mingi, odds ziko juu.
Kweli kabisa.
Au sio?
Kabisa.
Mabonuses pia ziko kibao pale vile. Alafu deposit yako haina tax. Hata ndururu.
Hata ndururu, ama hata senti.
Kabisa manze.
Ndio hiyo sasa. Na mazee mkumbuke, cheza safe, cheza smart.
Kabisa.
Lazima uwe 18 and above. Hiyo ni mandatory.
Kabisa.
Wanasema upende usipende. Au sio?
Tukimalizia, Lawi, tufungie show bana.
Mimi naweza semaje, watu waekele bet. Bet safe ni kustake high na kuchagua timu kidogo.
Kabisa.
Unaweza enda odd 5 ustake high. Hiyo ni bet safe sana. Usiende train.
Kweli kabisa.
Chukua kidogo, stake high.
Kweli kabisa.
Hapo utapata kitu.
Ashasema.
Ndio sasa, ingia tushinde.com.
Kabisa.
Sahihi.
Adios.
Fuata Lawi, au sio? Ndio sasa. Usijiulize hii swali sana. Chukua simu yako, ingia tushinde.com. Registration ni free. Tumia namba yako ya simu na password. After registration, login na the same same details.
Na tukumbuke wadau, hapa hapa tushinde.com odds ni kubwa kubwa na pia unapata bonus on every deposit you make.
Si football peke yake, games ni kibao. Kuna Take Off, kuna Aviator na zingine mob. Hizi game zote unazipata tushinde.com.
Kumbuka kucheza ni 18 years and above. Always play responsibly.